Huwezi kuzuia maoni ya watu. Kila mtu anaweza kuongea ambacho anakisikia au anakihisi. Mimi ningekuwa sina nyota watu wasingenifahamu. Mimi naandikia watu, nimeandikia watu wengi, lakini utofauti wangu mimi labda na artist wengine ni kwamba mimi nikikuandikia wimbo sihitaji unitangaze.
Oh.
Yaani I'm just doing, sio kwa biashara wala kutaka watu wajue kama nimefanya. Naona kama ni part ya mimi kuwepo kwenye muziki kwamba nilishawahi kufanya kitu fulani. Wewe ukinishukuru, haijawahi kunicost kwa sababu huyo ndo mimi na naenjoy kuwa hivyo. Mimi kiukweli sina plan ya kufanya. Wengine wana smartphone na kuna digital platforms nyingi hawajui kama zina kazi gani.
Of course, mtazamaji Global Online TV, it's another time ndani ya exclusive interview. Na leo niko na mtu mbali kutokea pande za Morogoro, mji kasoro bahari. Nadhani utakuwa unanielewa ni kitu gani namaanisha. Niko na Belle 9 mwenyewe hapa. Mambo fresh, uko poa?
Safi, niambie. Fresh kabisa.
Bwana umewaka japokuwa long time no see, lakini naona mambo yako vizuri.
Yeah. Asante, nashukuru.
Okay. First of all, kwanza ningependa kujua kwa sababu ni kitambo sana, and this time tunaona kwamba umerudi na comeback yako imekuwa kubwa tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumekuzoea kwamba Belle 9 ni mtu tu wa vitu vyake akiwa low key na mambo yake yako kimya.
Yeah.
Nini siri na hii motivation ambayo umekuja nayo imetokea wapi?
Of course nadhani last year nilikuwa sikufanya back to back, lakini pia hata project ambazo zilikuwa zinatoka zilikuwa tu zinabaki kwenye digital platforms na kwenye mitandao.
Yep.
Kwa hiyo nikafanya wimbo wangu wa Maria mwezi wa 11 ule, wakati nafanya media tour nika notice kwamba watu wamenimiss sana kwenye social, I mean kwenye vyombo vya habari, radio station, TV, online TV pia. Kwa hiyo nikasema this time nikishaitoa hii project basi nitafanya media tour kama hivi, that's why. So nadhani namna ambavyo nilikuwa na push last year imekuwa tofauti na kipindi hiki ambacho nikasema nitambulishe kwenye radio station zote, lakini pia kufanya interview sehemu zote ambazo sikuwa nimefanya kwenye hizo project zangu za mwaka jana. Yeah.
Muziki wako jinsi ambavyo tunaufahamu ni muziki ambao ni very vitamin kama jinsi ambavyo ulikuwa unauita zamani na watu wanakuwa wanauenjoy kwa namna hiyo.
Yeah. For sure. Yeah.
Ningependa kufahamu kwamba ni jinsi gani sasa this time umejipanga kuhakikisha kwamba mashabiki hawakumiss tena kama ilivyokuwa.
Sure. Of course sasa hivi kwanza muziki yangu iko available kwenye digital platforms zote. Muziki yangu unaweza ukastream sasa hivi, unaweza ukai-download sehemu zote iko available. Nimeshafanya hivyo, lakini pia natarajia kufanya back to back. Unajua Maria imetoka mwezi wa 11, kwa hiyo mwezi wa 11 na mwezi ulioisha pia nimerelease hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sitojipa tena gap, ndo kitu ambacho nitakuwa nafanya this year. Ndo kitu ambacho naweza kuahidi media na wadau wote pia mafans. Yani itakuwa ni back to back.
Sawa, ameahidi na tunaona kama jinsi ambavyo anazungumza itakuwa hivyo, I hope so. Lakini pia tunaona kwamba comeback yako ambayo umekuja nayo sasa hivi ni tunatarajia vitu vikubwa.
Yeah.
Je, umekuja na management nyingine au management yako ni ile ile au ukoje sasa kwenye masuala mazima ya usimamizi wa muziki wako?
Sure. Of course mimi nafanya kazi na team, nilikuwa under management lakini contract yetu ilifika sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iishie hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya kazi na team, lakini kama kuna mtu ana idea yoyote anaweza ku-add, ana kitu chochote anaona anaweza kaongeza kwenye music industry au anaweza kaongeza kwenye game yangu, we can do it.
Yeah.
Mimi niko flexible, yeah, nakaribisha mawazo, maoni na kila kitu.
Yep.
Yeah, so sasa hivi nafanya na team, lakini pia tunakaribisha watu kama mtu ana idea kama hivyo. Yeah.
Unapomsikia mtu anazungumza kwamba Belle 9 ni msanii mzuri lakini hana nyota, lakini hasikiki au hayupo kwenye masikio ya watu.
Yeah.
Kwa upande wangu naweza nikasema au nikajiuliza maybe muziki wa sasa hivi unaendana na vitu viwili, si ndio?
Yeah.
Kwamba hata kama mtu anajua muziki basi anatakiwa na plan B ya kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye mainstream muda wote. Umeelewa? Kwa upande wako hiyo statement unaiwekaje kwa jinsi ambavyo unaona kimtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, mimi ningekuwa sina nyota watu wasingenifahamu.
For real.
That is what I believe. Lakini labda watu wanatarajia kuona vitu ambavyo vimepewa, vinaleta hamasa sana kwenye labda mitandao, Labda ni mimi naonekana sifanyi, lakini pia hata muziki wangu jinsi ambavyo naimba labda sija invest sana kwenye maneno ambayo labda ya ukakasi au kujiweka sana kwenye yaani kujipa sana nafasi kwenye mitandao kwa njia ambazo labda zinatumika. That is what I can say kwa sababu naona tokea nimeanza mpaka hapa ni muda mrefu na still watu wananipokea in the same vibe. Kwa hiyo nikisema sina nyota au nikisikia story kama hiyo, anaona kama ni story tu ambayo huwezi kuzuia maoni ya watu.
For real.
Kila mtu anaweza kuongea ambacho anakisikia au anakihisi. Kwa hiyo comment huwa zinakuwepo tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja kati ya comments nzuri kwa upande wako pia, pamoja na kufanya mziki mzuri, lakini pia ni mtunzi mzuri sana.
Yeah.
Kwa upande wako hiyo hujaifikiria kuifanyia plan B ili kuhakikisha kwamba unaendelea kutangaza sanaa yako hususan ya muziki na uandishi? Tumeona kwa upande wa Marioo ni msanii ambaye amekuzwa na uandishi, lakini pia akaibukia kwenye music na anaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Okay.
Hiyo kwako inakaaje?
Mimi naandikia watu, nimeandikia watu wengi, lakini utofauti wangu mimi labda na artist wengine ni kwamba mimi nikikuandikia wimbo sihitaji unitangaze.
Oh.
Yaani I'm just doing, sio kwa biashara wala kutaka watu wajue kama nimefanya. Naona kama ni part ya mimi kuwepo kwenye muziki kwamba nilishawahi kufanya kitu fulani. Wewe ukinishukuru it's enough.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo naandikia watu na it's not a business. Yeah, it's just I'm just doing for fun tu yani. Yeah.
Kuwa low key, yani maisha yako kuwa low key, private life, music's just music, haikukosti kwa namna yoyote?
Yeah. Haijawahi kunicost kwa sababu huyo ndo mimi na naenjoy kuwa hivyo. Yeah, na nadhani kuweka mambo kwenye public ni maamuzi tu. Na mimi ndugu zangu, rafiki zangu wanajua maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama watu wanataka kujua sana kuhusu maisha yangu kuliko muziki wangu.
For real.
Mimi nilitambulika kwa muziki, nilitambulika kwa utunzi. Hicho ndo kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi watu wakaendelea kunirespect. Lakini vitu vingine ni vitu extra ambavyo umuhimu wake unakuwepo, lakini watu wengi wamekuwa wakitumia maisha yao kutengeneza kama tension, lakini pia kutaka kupata mileage zaidi ambayo wako nayo bila kufikiria baada ya hiyo faida inaweza ka sustain muda gani, alafu hasara zake ni zipi. Kwa hiyo mimi nadhani watu wananipenda muziki wangu, wanapenda the way nilivyo, na huyo ndo mimi. Yeah.
Oh yeah? Sawa, sasa kwa upande huo sasa,
Yeah.
tunaona sasa hivi wasanii wanaamka sana, hasa kwenye upande wa kutambulisha zile extended hizi EP, album, hivyo wanakimbizana na soko jinsi ambavyo lina.
Sure.
Kwa upande wako wewe unafikiria nini? Kwa sababu sijaona album, pengine hata EP, ama umejipanga vipi kwenye hilo?
Kwenye EP mimi kiukweli sina plan ya kufanya, na album of course na album moja ambayo ni ya Sumu ya Penzi na album ya pili ambayo ni Vitamin Music, lakini bado sijaingiza sokoni.
Yeah.
So kitu ambacho kinafanya nisiseme nafanya EP, kiukweli kwenye uhalisia mtaani sasa hivi hard copy imekuwa ngumu sana kwenye mauzo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa profile tu kwamba umefanya na we ni artist ambaye tayari unazo, just for profile ni sawa, lakini kwa faida kama faida nadhani bado tuko kwenye kujitangaza, kwa sababu huo ni mfumo mpya ambao hata wateja wetu, aina ya wateja ambao tuko nao wanahitaji bado kueleweshwa. Kuna watu wengine wana smartphone na kuna digital platforms nyingi hawajui kama zina kazi gani. Naona kama ni platform sio ya kupata faida kwa sasa hivi. Faida inaweza kuja baadaye, kwa sababu hakuna msanii ambaye aliwahi kusimama akasema albamu yangu au EP yangu imetoka imepata mauzo haya.
Nimeona Jux ameposti kama sikosei jana, amesema kwamba imeangaliwa na watu sio chini ya milioni 25, na kwake anakiona ni kitu kikubwa sana, ame appreciate.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwake hiyo
Yeah, kwa mimi si umeona sasa amesema ni jana, ni exclusive, mimi nilikuwa sifahamu. So big up kwako Jux, najua unafanya muziki mzuri. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naangalia motivation.
mawasiliano mazuri na msanii Harmonize.
Of course, yeah.
Okay, na uko karibu naye. Tumeona juzi kati hapa katika uzinduzi wa albamu yake Afro East, amealika wasanii wengi sana na tunaona ni msanii ambaye anaongea na wasanii wenzie vizuri, lakini mimi sijakuona pale.
Yeah, sure. Okay, of course nilipata mwaliko, kiukweli nilipata mwaliko, lakini uzinduzi wa Harmonize na Lulu Diva ulifuatana. Na mimi nilipata mialiko yote.
Yeah.
Nadhani ulianza wa Lulu Diva alafu ukaja wa Harmonize.
Na kote sijakuona ukitokea.
Yeah, mimi huwezi amini hata sasa hivi ukisikia hii sauti yangu kama unanisikia vizuri, yani Nimetoka kurecover juzi tu. Hiyo siku ambayo uzinduzi unafanyika ya LULU Diva ndo nilikuwa niko nimelala siwezi hata kuamka.
Oh.
Lakini nilimpigia simu, nikaongea naye na nadhani amenielewa.
Yeah.
Lakini the same pia na kwa Harmonize nilikuwa na kadi mbili.
Yeah.
Nilipewa kabisa fresh kila kitu na nilijua kabisa ni wakati ambao mi nadhani pia na mimi ingenisaidia kwa sababu niko kwenye kipindi ambacho nimerelease wimbo nahitaji kuonekana zaidi na ni matukio makubwa ambayo yametufungulia mwaka vizuri. So big up sana kwenu LULU Diva na Harmonize, lakini kutokufika ni kwa sababu nilikuwa tight sana. Nilikuwa tight, nilikuwa napata yani matibabu yani of course. Yani imetokea kipindi ambacho mimi sikuwa sawa kiafya.
Pole. Oh, okay.
Yeah.
I say pole sana kwa hilo.
Yeah.
Pia kwenye swala zima la mtazamo wako kwenye Bongo Flava ambayo ilikuwepo, ambayo sasa hivi haipo, kama wewe unauwekaje?
Yeah. Yeah. Kwangu mimi kama nilivyosema, kwa mtu ambaye anataka test ya Bongo Flava, wasanii wako wengi.
For real.
Yeah, anaweza kuingia kwenye pages au akatafuta category ambayo anahisi sio muziki wa kukopi, kwa sababu tu sisi ina kanuni zake, na moja kati ya kanuni ambazo sio za kuvunjwa. Mimi hata nikichukua muziki wa labda wa zamani wa kina Mbaraka Mwinshehe huko nikaukopi nikaufanya, kama nimeweza kufuata zile sheria ambazo zinatakiwa, nimefuata haki zake, amepata, nimemshirikisha labda watu ambao wanahusika na muziki wake, it's cool. Ni kama Burna Boy alivyofanya muziki ule, karibu asilimia kubwa ni muziki wa Fela Kuti na hamna asiyejua kwa watu ambao wanafuatilia.
Yep.
Kwa hiyo sio kitu kipya, mimi siwezi kuwa upande wa kublame kuona Bongo Flava ina switch, watu wanafanya vitu kama vya watu wengine. Kama watu wengine wanafanya vitu vinapendwa, why not?
Yeah.
Yeah, it's cool to me.
For real? Sawa. Bana, bado niko na Belle 9, mastori yanazidi kupamba moto na hapa naendelea kuzungumza naye masuala mawili matatu. Bana, Belle 9 ni moja kati ya wasanii ambao apart from wewe fame sio kitu ambacho kinakusumbua kwa statement yako na kwa jinsi ambavyo unaonekana. Moja kati ya friends zako, kwa mfano Jinako, ni rafiki yako sana.
Yeah.
Juzi kati ameoa, sikukuona kwenye ile harusi.
Sure.
Kwa nini?
Okay, au na masuala ya kichokozi. Harusi ya Jinako kweli, by the time anafunga ndoa mimi sikuwa around. Nilikuwa na kazi somewhere nakumbuka. Yeah, sikuwepo kiukweli.
Yeah.
Yeah, sikuwepo. Lakini ni kitu ambacho sikujisikia vizuri kutokuwepo pale.
For real.
Yeah, lakini ni hivyo tu. Unajua sio kila kitu unaweza kukifanya kama inavyotakiwa au inaweza katokea picture ambayo watu wakakuchukulia positive. Of course kwa urafiki wetu watu hawaku expect kama sitokuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo ilitokea tu kwa sababu ya kazi. Yeah.
Bwana Belle 9, kitu chochote kwa mashabiki zako na ungependa kuambia nini? Ngoma mpya imetoka tayari na watarajie nini?
Yeah, kwanza kabisa nashukuru sana kwa support na mapokezi ambayo imepokelewa ngoma yangu, so nashukuru sana fans wote, lakini pia nashukuru kwa muda ambao nimeupata hapa Global, ama sio eh?
Yep. Yeah.
Shukrani sana uongozi mzima, watangazaji wote, cameraman and kila mtu ambaye anasupport muziki wangu. Twitter BELLEN9E, Instagram BELLE number 9 TZ, yani Belle 9 TZ. Ni follow ili tuendelee kupata updates cha nini ambacho kinaendelea kuhusiana na game yangu. Awa.
Bwana, kazi yako kubwa ni kuhakikisha kwamba una support mziki mzuri, si ndio? Hii ilikuwa ni exclusive interview na Belle 9 all the way kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, kwa Jimmy mwenyewe. Till next time, I go by the name Lady T. Ciao.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.